Nilikuwa inbox kwa sababu nataka mrembo. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah. But so long as demu ambayo ako faithful na hata kuwe na mtoto lakini asizidishe mmoja, nini asizidishe mmoja, akuwe tu na mmoja. That is it. Ya huyo ndo nataka. Mrembo kama huyo.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Francis Tito.
Uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 31 years.
Na 31 years. Umetoka wapi?
Natoka Busia County, Budalangi.
Wewe ni msawa wa Budalangi? Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukaamua chape na esho, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Fit sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Francis Tito.
Unaitwa Francis Tito. Tutumie Francis ama Tito?
Tito.
Tutumie Tito. So awacha tumie Francis Tito nitasahau. So Francis, uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 31 years.
Na 31 years. Umetoka wapi?
Natoka Busia County, Budalangi.
Wewe ni msawa wa Budalangi kwa babu na mwamba.
Yeah.
Huko kwa babu, huko kuna kwanga na mafuriko bado siku hizi.
Hapana, alisha.
Iliisha. Juu Budalangi tulikuwa tunajua huko juu ya mafuriko, si ndio? So hapa Nairobi unakaa wapi?
Mimi nakaa Kayole.
Wewe ni usawa Yole. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuwa inbox kwa sababu nilikuwa nataka mrembo. Yeah.
Uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
For 2 years.
2 years. 2 years bwana, hapo Yole hujaona tu karembo kanapita ukafanya asks.
Wako tu lakini sasa si type yako. Kuna zile qualification ambazo unakuwa nazo. Yeah.
Wako lakini zile qualification uko nazo na zao haziendani.
Haziendani kabisa.
Do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mrembo mwingine as repeat the same mistake.
Okay, at that time nilikuwa bado sijapata job ambayo iko stable and yeye aliniona kama mtu mwenye siwezi mfaa. So yeye akakuja akapata mtu mwenye ako na do. Yeye akaanza kunisumbua, ikafika in extent tuka break up because of my poverty. So yeye akaendea mtu wa pesa. Yeah.
Wow, money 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 inaletaka shida. Aliona amepata jamaa kona doa akaleta kiburi.
Akaleta kiburi. Yeah.
Akaanza kusumbua. So ilifanyika maybe lini?
2 years back.
Oh, 2 years back. So kutoka hiyo time ukaamua tu utulie kwanza.
Yeah, nikaamua nitulie, nitafute job, nikuwa at least stable. Yeah, ndio sasa ndio nianze kutafuta, nitafute mrembo.
Sasa hii ushapata kazi.
Yeah.
Ehe. So sasa hii umepata kazi unataka mrembo. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wase unataka demo anakaa aje.
Mimi kwa saizi sitasema qualifications, but so long as demu ambayo ako faithful na hata kuwe na mtoto lakini asizidishe mmoja, nini asizidishe mmoja, akuwe tu na mmoja. That is it. Ya huyo ndo nataka. Mrembo kama huyo.
Unataka dem as long as akuwe serious na hata kama ako na mtoto akuwe tu mmoja.
Akuwe tu mmoja. Yeah.
Guys mazen, kama uko hapo nje unataka ni connect na Francis, umeona umebambika na Francis, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazen, nimeona Francis ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Mi sina mengi ila tu kwa yote ambayo tumefanya tunaachia Mwenyezi Mungu atende.
Unakaa si wewe si mtu wa maneno mingi.
Ni hivyo tu.
Oh, haunanga mambo mingi. Unasema ile mmetenda Mungu atanini.
Ya, tunaachia Mwenyezi Mungu. Kwa kila kitu ambacho tunafanya tunaachia Mwenyezi Mungu. Yeah.
Guys mazen, unasikia venye Francis anasema kama uko hapo nje nimepeana namba, changamka. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.